Tuzungumze sasa, wewe uko CCM sasa hivi, lakini moja ya shutuma kubwa ambazo profesa amekuwa akishutumiwa ni mtu ambaye anatumika sana na Chama cha Mapinduzi CCM, na wengine wanamuita kama ni kibaraka.
Ndio.
Wewe uko CCM sasa hivi, kiuhalali wako unahisi ni kweli profesa anatumika?
Ndio. Mimi sikubaliana na hiyo hoja kwa sababu mpinzani ni mpinzani tu. Hii biashara kusema anatumika, hata Maalim waliambiwa ametumika 2015 baada ya kuondoa wabunge wake wote. Kwa hiyo ni maneno tu. Sisi CCM tuko vizuri, tumejipanga. Tumejipanga, tuko vizuri, tumejiweka sawa kuanzia kwenye mashina, kwenye matawi mpaka ngazi ya taifa. Na chama hiki kina wanachama wengi. Ukijumlisha vyama vyote vya upinzani hawapati wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Na tunaendelea kuwapata wanachama wengi kwa sababu chama hiki sasa hivi sio ile CCM ya kale. Sasa hivi CCM ni CCM ambayo tunaangalia viongozi bora, viongozi wenye nia ya kuwasimamia Watanzania kama anavyofanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hayo ya kwamba Lipumba anatumika na Chama cha Mapinduzi is wrong, sio kweli.
Okay.
Lipumba au na viongozi wengine wa vyama vingine, wapo watu ambao wanaamini mazuri yakifanyika wanayaunga mkono. Kwa hiyo Lipumba anaangalia mazuri yakifanyika anayaunga mkono. Ndugu zetu wengine wa upinzani mazuri yakifanyika wao wanakosoa, watu wanatukana kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda uongozi wa design ya Lipumba kwa sababu ni mtu ambaye anaona mazuri yanayofanyika anayaunga mkono. Wote kina Kambaya mazuri yakifanyika wanaunga mkono. Sasa ndugu zetu wakosoaji, kila kizuri kikifanyika wao ni kukosoa. Nchi haiwezi kwenda kwa staili hiyo.
Okay. Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ni wakati wako sasa hivi. Watanzania wanakuangalia, wana wa Mtoni pia katika kata yako wanakuangalia sasa hivi. Chochote kizuri ambacho unataka kuambia sasa hivi ni muda wako.
Mimi chochote kizuri cha kuambia Watanzania na wana wa Dar es Salaam, kwanza naomba nizungumzie Dar es Salaam nzima. Kwanza ninampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuona umuhimu wa kina mama wajane. Maana wakina mama wajane ndio mama zetu ambao wanatulea na wanafanya kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda kwa kuona mama hao wajane wanateseka, ameamua kutoa fursa siku ya kesho. Siku ya kesho kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa na semina kubwa ya kuwajengea uwezo wa mama wajane wa mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi nitumie fursa hii kuwasisitiza wamama wajane wa Temeke. Temeke tumejipanga, ninamshukuru Dasi wa Temeke, dada yangu Bupe, wamejipanga vizuri kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya Felix Lyaniva na mkurugenzi wa manispaa Temeke na mstahiki meya. Tuna magari zaidi ya 9 ambayo tutabeba wakina mama wajane kutoka Temeke asubuhi, tutawapeleka Mlimani City. Kule watapata mafunzo, watapata chakula cha mchana, na jioni tutawabeba tena kutoka Mlimani City kurudi majumbani kwao.
Majumbani kwao.
Kwa hiyo tumejipanga, na hii yote ni tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wakina mama wajane waliopo kata ya Mtoni na kata zingine zote 23 za manispaa ya Temeke, ninawaomba sana jitokezeni sana siku ya kesho. Magari yapo, tutawabeba kutoka Temeke kwenda Mlimani City, tutawabeba kutoka Mlimani City kuwarudisha Temeke. Sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga kisawasawa kuhakikisha wakina mama wanapata fursa. Kule mtajifunza ujasiriamali, kule mtajifunza kukaa kwenye vikundi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi tuna pesa chungu nzima kwa ajili ya kuwasaidia wamama wajane ili waweze kujikwamua kimaisha. Na kama kuna wale wenye kesi mbalimbali ambazo ziko mahakamani, tumejipanga kutakuwa na wanasheria zaidi ya 50 kwa ajili ya kuhakikisha kesi hizi wakina mama wajane zinasimamiwa na haki zao za msingi wanazipata.
Okay, ni Bernard Mwakyembe, diwani kupitia kata ya Mtoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Asante kwa kuchagua kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado naendelea kukuhimiza kama bado hujasubscribe, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.